Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu ni Harrison Kamau. Na leo kwenye Washington Bureau wiki hii basi, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametangaza msaada wa dola bilioni 3.2 za uwekezaji kwenye mataifa ya Amerika ya Kati, ikiwa kama sehemu ya kuimarisha uchumi pamoja na kudhibiti wimbi kubwa la wahamiaji kutoka mataifa hayo, wengi wao wakijaribu kuingia hapa nchini Marekani. Hayo yamejiri wakati kongamano la viongozi kutoka mataifa ya Amerika likifanyika kwenye mji wa Los Angeles, California. Na basi mwenzangu Mary Mgawe anasimulia zaidi.
Wakati akikutana na watendaji wakuu wa biashara pamoja na wajasiriamali wanawake, Harris alisema kwamba msaada huo unalenga wanawake katika kupanua huduma za internet na malipo kwa njia ya kidijitali, miongoni mwa masuala mengine kwenye mataifa ya Guatemala, Honduras na El Salvador. Hayo aliyasema Jumanne, ikiwa siku moja kabla ya kongamano hilo kufunguliwa rasmi na Rais Joe Biden.
A forward-looking vision for the region.
Mtazamo tulionao kwa eneo hilo ni vyema ieleweke kwamba wanawake ni nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi.
Economic growth.
Hata hivyo, kongamano hilo la viongozi kutoka ukanda wa magharibi limekumbwa na utata kwa kiasi fulani kutokana na Marekani kutoyalika mataifa ya Cuba, Nicaragua na Venezuela, ikidai kuwa ni kongamano la mataifa yanayozingatia demokrasia. Kutokana na hilo, rais wa Mexico pamoja na viongozi wengine kadhaa wa kieneo hawakuhudhuria. Kupitia toleo la gazeti la Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Mexico Marcelo Ebrard alishutumu Marekani akisema kwamba huwa ikishauriana na viongozi wasio wa kidemokrasia wakati ikihitajika. Hata hivyo, aliongeza kusema kwamba Mexico na Marekani wanaendelea kushauriana.
Yo diría que la relación.
Naweza kusema kwamba uhusiano wetu na Marekani ni mwema kabisa, mpana na wenye malengo yaliyo wazi. Rais wetu Lopez Obrador amealikwa na rais wa Marekani Joe Biden mjini Washington DC mwezi ujao.
Ebrard amesema kwamba viongozi hao watajadili masuala yanayohusu mataifa yote mawili ikiwemo lile la uhamiaji. Tayari Harris aliombwa kushughulikia suala hilo hapo awali wakati akifanya ziara mara mbili kwenye mataifa ya Latin America. Gaspar Rivera Salgado ambaye ni mchambuzi kutoka Mexico anasema kwamba hatua hiyo ni muhimu, lakini kunahitajika mashauriano zaidi.
We need more direct action and activity in that way.
Tunahitaji kuwa na hatua za moja kwa moja kuelekea njia hiyo. Nafikiri kongamano hilo lingekuwa mwanzo wa mtizamo mpya kuhusu vipaumbele vya mataifa ya Amerika.
Priorities in the Americas.
Tawala za Marekani za hivi karibuni hazijakuwa zikitilia maanani suala la mataifa ya Latin America, kama anavyosema Patrick Duddy aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Venezuela.
Really it started in the Obama administration, but much more.
Hali hiyo ilianza wakati wa utawala wa Obama, lakini ikajitokeza zaidi wakati wa utawala wa Trump, pale ambapo viongozi wa Marekani walipoanza kutathmini tena jukumu lao kwenye jukwaa la kimataifa. Nafikiri kwamba eneo la Latin America lilisahaulika.
Was left out.
Duddy anasema kwamba licha ya utata ulioko, utawala wa Biden ungali una nafasi ya kubadili hali ilivyo.
There is no reason why the Western Hemisphere shouldn't be secure.
Hakuna sababu yoyote kwa nini ukanda wa magharibi usiwe salama, wenye maendeleo na demokrasia. Kuanzia Canada hadi Chile, tuna kila tunachokihitaji. Watu wetu ni wakakamavu na pia wabunifu. Mataifa yetu yanataka kushirikiana, wakati eneo letu likishikilia familia pamoja na urafiki wa kudumu.
The close bonds of family and enduring friendship.
Asante sana Mary Mgawe kwa taarifa hiyo. Hapo basi ndipo tunafika kikomo cha Washington Bureau wiki hii kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri popote unapotazamia. Usikose kuangalia matangazo yetu mengine kwenye majukwaa ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter na pia kwenye www.voaswahili.com.